Na ukweli uwepo utendeke, kwa sababu kila kitu kifanyike juu ya meza. Hamna vitu kuficha ficha. Kama biashara ukufanya, si kila kitu kinafahamika kwamba mtu akufanya biashara. Sasa hakuna mtu ambaye atasema wewe ulipe kodi ambayo wewe una kipato chake ukukizalisha, uko na kipato. Ulikuwa na kipato, unalipa kodi. Hukuwa na kipato, huwezi kulipa kodi kwa sababu utalipa kutoka wapi? Kwa tunachotaka kusema kikubwa ni kwamba sisi tuendelee kumwomba Mungu atusaidie kwamba ili janga hili lipite, lipishe dunia ili kusudi sasa turudi kwenye shughuli zetu za kawaida. Lakini hatuwezi kujumuisha wote kwamba wote hawakupata kufanya biashara, kwa sababu kuna wengine katika hali hii wanafanya kitu na wengine katika hali hii wameshindwa kufanya kitu. Sasa kumbukumbu sahihi ndio atakayekuwa mwamuzi mwaminifu katika hilo, lakini vile vile uaminifu kwa kile mtu ambacho anakifanya. Nadhani hilo ndio jambo ambalo la msingi ambalo tunalisisitiza. Badala ya kusema tuweze kuangalia kwamba basi nani hata astahili kulipa kufanya nini, tunaangalia je, shughuli ipo. Lakini kingine ambacho ningependa nikiseme, kuna watu ambao walikusanya kodi ya VAT ya mwezi wa pili. Kwa sababu ya tukio ambalo limejitokeza hii katika mwezi wa tatu kuelekea hizi tarehe za mwisho mwisho, mtu anaacha kuleta ile kodi yake ambayo alikuwa ameshakusanya kuilipa, akisingizia hali hii. Kwa hiyo hivi vitu vingine ni vizuri sana watu tuwe waangalifu. Kusingizia kitu ambacho hakistahili si kitu chema, wala si ungwana, wala si uzalendo. Lakini kwa mtu ambaye ni mzalendo atalipa ile kodi yake inamstahili kwa wakati unaotakiwa. Na hali jinsi ambavyo ilivyo inaonekana, lakini hatuwezi kuitizama tu hivi hivi, lazima mtu awe, kila mmoja wao, kila mmoja atakuwa treated tofauti kulingana na shughuli zake. Maana kule ambaye hajafanya shughuli atajulikana, ambaye alifanya atajulikana, na ambaye pengine alifanya kiasi atajulikana. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kutunza kumbukumbu zetu sahihi. Na pengine nipitie nafasi hii ambayo kwa nyie ambao mmekuja, kuna watu wanapenda sana kupotosha zile taarifa. Anajitungia taarifa yake huko anaitoa. Kwa mfano mimi sijatoa taarifa ya kusema wafanyabiashara wa utalii 650 wamefunga biashara. Sikuzungumza hicho kitu. Na tunachopenda sisi kufanya ni kuelimisha umma. Hicho ndio kitu cha muhimu kuliko hizo takwimu, kwa sababu takwimu hazisaidii chochote. Kinachosaidia ni elimu kwa umma, nani afanye nini na aache nini. Hicho ndio kitu muhimu sana ambacho siku zote mimi napenda kukisisitiza. Kwa sababu takwimu haziwezi kusaidia ila labda kama unafanya utafiti. Lakini kama unafanya utafiti, si useme kwamba unafanya utafiti. Lakini kama ufanye utafiti unataka wale watu wananchi waelimike, hasa katika masuala haya ya ulipaji wa kodi, ambapo ni jukumu la sisi sote kulipa kodi. Mimi nalipa kodi na wengine wote wanatakiwa walipe kodi. Na tunatakiwa kuijenga nchi yetu. Sisi ndio tunatakiwa tuijenge nchi yetu. Sisi ndio tunatakiwa tusupport juhudi zote ambazo zinafanyika na uongozi wetu wa kitaifa ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo swala la kulipa kodi, pale ambapo mtu ana kipato cha kulipa kodi, ni lazima alipe kodi. Kwa sababu hata sheria za kodi zinatambua matokeo mojawapo kati ya matatu. Mtu anaweza kupata faida, sheria za kodi zinatambua. Mtu anaweza asipate faida wala hasara, sheria zetu zinatambua. Lakini mtu akipata hasara, sheria vile vile zinatambua. Mradi hizo hasara ambazo unazipata au faida unazopata ziwe na uthibitisho wake wa kumbukumbu sahihi. Na ndio maana tunasisitiza wakati wote matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za EFD, kwa sababu zile ndio zitathibitisha una kipato unalipa kodi, una kipato huwezi kulipa, kwa sababu hatuwezi kukusanya pale ambapo kitu hakikufanyika, lakini vivyo hatuwezi kukusanya pale ambapo kitu kimefanyika. Kwa hiyo hilo jambo ni la muhimu sana, kwamba lazima tuwe watu wanyofu, waelekevu, lakini vile vile tupende nchi yetu na tuhakikishe kwamba tunasema ukweli daima, kwa sababu wapo wafanyabiashara wapo. Kwanza kuna wiki mbili na nusu zilizopita walikutana na mkuu wa mkoa kuhusiana na hoja hiyo, wakatoa na sisi tukawapa elimu kwamba muendelee kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu sahihi mzitunze, msiangalie haya mambo mengine yanakuja. Kikubwa zaidi, na nilisisitiza tayari pale niliomba kuzungumza kwamba kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunapambana na gonjwa hili. Hilo liishe, ndio kitu muhimu. Walikuja. Na wengine wanakuja moja moja na wengine wanaandika. Tunapokea taarifa zao za maandishi. Ni kitu cha kawaida hicho katika shughuli zote za kazi. Kwa hiyo wanaotoa taarifa wengine tunawajibu ambao wanakuja moja kwa moja hapa na wengine kwa barua, lakini wengine ambao wanasema tunafunga, tunataka tukahakiki kule, maana wengine wanachukulia advantage kwamba kwa sababu kuna tatizo hili basi ngoja niwaambie nimefunga, lakini ukienda kule unakuta biashara inafunga.
Na kama mlivyoona jana, kuna mtu ambaye alisema biashara yangu ni chini sana, nauza mauzo ya milioni 1 kwa mwaka. Lakini tulipofika pale tukakuta siku hiyo ya juzi ameuza milioni 5 laki moja na kitu. Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo vina ukinzani. Sisi tumekuja kusimamia sheria za kodi kwa haki na bila kumpendelea mtu wala bila kumuonea mtu. Hicho ndicho tunafanya. Ndio maana tunajaribu sana kutoa elimu. Na siku zote mimi nasisitiza sana swala la elimu, kwamba mtu aelewe kama ataamua kufanya makosa basi awe ameamua mwenyewe, lakini tumeshamuelimisha. Na hiki tunafanya ndani ya ofisi, tunafundisha staff wetu kila mara, staff tunawafundisha, lakini vivyo na wafanyabiashara nao tunawafundisha, kusudi tuwe na jamii ya watu ambao wana uelewa mzuri wa masuala ya kodi, alafu wao sasa waweze kutekeleza yale ambayo sheria za kodi zinataka.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.